Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma bado. Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, kwa mara nyingine tena tunasema tuko hadhiri ikiwa leo Babu Salaam Online TV imetembelea katika kitengo cha kulelea watoto yatima ambako kiko hapa katika wilaya ya Kondoa maeneo ya Bicha, ambako hawa ndugu zetu hawa walipata kuunguliwa kwa majengo yao mawili, bweni la kiume na bweni la kike. Na hapa tumekuja kuja kutazama maendeleo na harakati ambazo ziko zinaendelea hapa. Ungana nami kwa kusikiliza wahusika wa hapa wanatuambia nini, na wewe mpenzi mtazamaji unaweza kuchangia kitu gani katika kulinusuru jambo hili. Tuungane pamoja nami.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin Muhammad sayyidi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha leo kutembelewa na Babu Salam katika maeneo yetu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala walipe malipo mema. Na vile vile napenda kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwani yeye ndio mwalimu wetu, mkufunzi wetu wa haya yote tunayofanya. Bila yeye kutusomesha tusingeweza kufikia hapa tulipo. Ndugu zanguni, wadau mbalimbali wa hisani mbalimbali ambao mloweza inshallah kuja kutuona na kutufuta machozi kipindi kile cha kuunguliwa na majengo yetu 2023 pamoja na 2025 mwezi wa 4 mwaka huu, kama mlivyokuwa mmesikia na kama mnavyoona kwenye mitandao. Kwanza kabisa ni washukuru na washukuru sana, na Mwenyezi Mungu awalipeni malipo mema kwa hapa tulipofikia. Kwa kweli machozi tulikuwa tukiyatoa yanaanza kufutika, lakini biidhnillahi Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuweka mpaka leo. Niendelee kuwaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walipeni malipo mema, na niendelee kuwashukuru wale waliotuletea na wasiotuletea na waliotuombea dua njema. Sote kwa pamoja Allah Subhanahu wa Ta'ala atawalipa malipo mema watu wa kheri inshallah. Pia jingine katika kumshukuru Mwenyezi Mungu, jengo letu limefikia sehemu ya kupaua, ambao sasa hivi Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia kumaliza hizi gebo, na inshallah biidhnillahi kuna mashimo mawili yashachimbwa ambaye ni ya vyoo bado hatujakamilisha, na vile vile kuna shimo lingine ambalo linataka kuchimbwa biidhnillahi. Lakini niseme kwamba kwa shimo moja inshallah biidhnillahi, kwa kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunachimbiwa shimo moja kwa 800,000, na inshallah biidhnillahi kila shimo na gharama ya kufunika biidhnillahi, nafikiri tunaweza tukafuatiza katika kumpa ofisi ya Babu Salam wakaweza kuzitawanya hizo takwimu, kwa sababu kutokana na hali halisi iliyokuwepo sitaweza kuziweza kuzitoa kwa pamoja. Na swala la upauaji inshallah biidhnillahi imebakia takwimu zetu kutoka na mbao, bati na vitu vingine kutoka na idadi, pia tutazitoa kwa ofisi katika ofisi ya Babu Salam, lakini ni jumla ya milioni 25 na 670 ambayo ndio iliyobaki ili tupate kupaua jengo letu, tuweke mbao na bati na pamoja na ufundi biidhnillahi. Sasa kubwa zaidi tena ambayo tunazidiwa na mitihani. Mitihani huzidi mitihani. Mtihani tulioupata huu ambao na tunashukuru Mungu tumejenga, lakini pia ujengaji bado hatujakamilisha. Mtihani uliotukuta ni kukutwa na neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mvua saa hizi wote mnafahamu wa Tanzania na soko wa Tanzania ambao mnatusikiliza, ni kipindi chetu cha mvua cha kilimo. Lakini sasa sisi mvua ikinyesha haishii kwenye mashamba, mvua ikinyesha inaishia kwenye mabanda tuliojenga pale ya temporary ya watoto kuishi, kwa sababu watoto wa kiume wanakaa darasani, alhamdulillah mashallah. Watoto wa kike tumeongeza katika jiko letu, tulikuwa tukipikia vyakula, ndio tumeliweka vizuri, watoto wakaingia kulala, na tukajenga ambalo ni majengo ya jiko moja la mabati ambayo mabati yaliungua tukaweka pembeni na juu ili tupate kupika. Kwa wakati ya kiangazi tumepata wepesi, hakuna shida aina yoyote. Lakini kipindi hiki maji yanaingia paka ndani, magodoro yanaroana, wapishi wanashindwa kupika, watoto mahala pa kula hakuna, mahali pa kulala hakuna. Hawa watoto wa kike, wa kiume kidogo darasani hawana shida iliyokuwa kubwa. Kwa hiyo ndugu zanguni, usiku mvua ikianza kunyesha usiku na mchana, labidi kila mtu aanze kuhangaika na watoto namna ya kuhamisha ili wapate utulivu wa kulala kama watoto wengine wanavyolala. Kwa hiyo niombe ala kula hali kwa yote anayetusikiliza popote pale alipo Tanzania hii na nje ya Tanzania hii, na watoto hawa jamani, tunaombeni tuwatimizie ndoto zao. Kwa kweli, angalia kwako kama panavuja vipi unaishi, angalia kama kwako panagongwa milango vipi unaishi. Sisi hapa maisha yetu tunashindwa kuishi na watoto vizuri ni kutokana hatuna sehemu salama, ni kutokana na hiyo mvua. Lakini hatumwambii Mwenyezi Mungu asitopishe mvua, hapana. Mvua ni neema kwetu sisi, lakini sisi tunapata neema ni ya kulala tu. Lakini gharama za marekebisho, niseme kwa mtu ambaye anatusikiliza na ambaye atakaweza kupata huruma ya watoto hawa, gharama zote inshallah pamoja na fundi katika marekebisho hapa tunapoishi, ngaje ni mahali pa temporary, lakini kwanza parekebisho ili tupate kutulia, tuendelee na jengo letu lile ambayo jipya. Basi inshallah biidhnillah ni 900,600 na 661,500 ni Kama milioni 1 pamoja na ufundi pamoja na hizo bati na misumari, ili tupate kufanya kurekebisha hizo sehemu. Sehemu zote mlizoona kameramani amepita hapa amekaa vibaya, ni katika hali ya kuhamisha baada ya mvua, uweke hapa, uweke hapa, uweke hapa kwa ajili ya tabu tulizonazo. Na walezi pia nao inshallah biidhnillah wanajitahidi na endelee kuwashukuru. Allah Subhanahu wa Ta'ala atawalipa malipo mema. Kwa hiyo niseme kwa machache kabisa, sisi hapa ninayeongea naitwa Ukhti Aisha Khalfani Jumanobe, ndio mkurugenzi mkuu wa kituo hiki cha Al-Hafidh Islamic Center, ambacho kituo hiki kina watoto ambayo biidhnillah watoto hao wanaohangaika inshallah biidhnillah wako 72 watoto wa kike kama unavyoona wadogo pamoja na wasichana wamesimama hapo kwa 72. Kwa hiyo biidhnillah watoto 72 wamekosa mavazi salama, na watoto wa kiume inshallah biidhnillah kwa 48. Kwa hiyo biidhnillah ndio wao tunahangaika nao, lakini tuombe kwamba mtu fanyie wepesi kama mtu yupo ana huruma na sisi, na kama una uwezo ambao utaweza kutusaidia, Mungu ni tajiri, Allah atawalipa malipo mema. Kwa hiyo kwa kututafuta zaidi inshallah biidhnillah, namba zetu za simu ni 0784 85 99 03 ambaye namba yangu mimi na jina linasomeka Aisha Khalfani Jumanobe, na vile vile 0714 85 99 03 ambaye ni Mixx by Yas, ambayo ndio hiyo ilikuwa Tigo zamani, na vile vile mtandao mwingine ni wa Voda 0767 0767 85 9903. Zote hizi zinasomeka Aisha Nobe. Sasa usiulize masuala ya kusema kwamba tunaomba akaunti. Kweli akaunti tulikuwa nazo, lakini hutoweka pesa benki wakati tuna shida. Benki zimezifunga sasa hivi, tukimaliza kujaliwa kuweka katika mambo sawa ya vijana, basi inshallah biidhnillah za kwenda kurekebishwa hizo namba za akaunti na tutaendelea kuzituma huko mkazipata. Allah Subhanahu wa Ta'ala akulipeni malipo mema na kujazeni majazo mema biidhnillah. Kwa hiyo hapa tulipo tuna shida hiyo kulala. Inshallah biidhnillah, hiki ni kipindi cha Disemba, tuna shida ya stationery za watoto kama unavyoona mwanao akienda shule, basi na hawa pia wanahitajika. Vile vile tuna shida katika store zetu za vyakula, tumeshamaliza biidhnillah. Vile vile unafahamu tena hakika mambo ya vyakula, kwa sababu tulikihangaika na vitu viliisha na moto, basi tunaomba inshallah chochote mkatujaliwa mtutumie na mtuletee. Kituo kiko mtaa wa Bicha, kata ya Kilimani, wilaya ya Kondoa, Mkondoa mji, na vile vile mkoa wa Dodoma, Tanzania hii hii. Biidhnillah niseme nyote ambao mnahitaji kututembelea karibuni sana, na namba za simu ndo hizo. Na Babu Salam tumewashukuru sana kuja kututembelea, kuacha shughuli zao, wakasema tukaangalie majukumu. Hawa kameramani watu wa habari tunawashukuru sana kwa sababu watafikisha habari zetu popote pale, ili na wengine wanakuwa hawajui basi wapate kujua. Allah wasimamishe na wazidishie kheri, na Allah Subhanahu wa Ta'ala awape afya njema. Kwa hiyo mpaka hapo sina la ziada. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana, wa billahi tawfiq, wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العلي العظيم.